No judge, na tutamalizia hivyo hivyo. Kwa kuanza, because Auntie Sadaka has an event tomorrow, ametuomba aanze yeye kuongea kwanza ili aweze kwenda kufanya maandalizi ya event yake. Na Auntie Sadaka, na kuomba tafadhali tufungulie Dada's Relationship Forum kwa kutuambia a healthy relationship, mahusiano yenye afya. Yani how do you build a healthy relationship? How do you choose the right partner? How unafanyaje? Sisi sometimes unajua, najua unajua kabisa huyu mtu wako ulionaye ain't shit. Yani unajua huyu ni shida bomb, lakini bado unang'ang'ana. Sometimes unamuuliza mtu, yani huyu ananifanyia hivi na hivi na hivi, but you're still there. Hata unajiongelesha mwenyewe kwenye kioo, unasema hivi, kwa nini hivi Boke, kwa nini mimi nafanya mambo, but you're still there. Auntie Sadaka, karibu sana. Makofi kwake tafadhali as she makes her way here.
Sasa wanangu, mi naomba nataka nijibu swali aliloniuliza Boke. Boke ameniuliza, unajuaje mtu sahihi? Unajuaje kama uko sawa? Mi naomba niwaambie hivi, ukikutana na bomu, moyo wako unajua hili bomu. Moyo, unajua Mungu ametupa sense za kutulinda, eh? Tuna sensi 5, Mungu akatuongeza ya 6, ambayo unaweza ukawa unatembea hivi alafu ukakutana na kitu kikakutisha, au ukatembea alafu ukahisi tu huku nyuma kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo hata unapokuwa mahali na moyo wako hauridhiki, wewe utatumia nguvu nyingi sana ya akili kujiambia hapa ni sawa, kwa sababu ya selfishness yako. Sawa. Na kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu tunakaa mahali tunajua kabisa ni pabaya, lakini tunafunga macho kwa sababu kuna kitu tunapata pale ndani. Na sisemei kwamba ni lazima ni mambo ya kiuchumi, lakini ndio pale mtima wako umefika mwisho. Unajua ubaya ni kwamba kuchagua unayemtaka na yeye akurudishie kile unachokitaka, huo ndio mtihani. Kwa sababu tunasema kama wewe unaamua kupenda, unaamua kupenda by your choice. Lakini yule wa kukurudishia mapenzi na yeye pia ni choice yake kukurudishia. Kwa hiyo unapomuomba Mungu akupe mtu mwema, muombe Mungu akupe mtu ambaye atakuwa tayari kwenda chini ya bahari kwa ajili yako, kwa sababu na yeye anafili hivyo hivyo. Na sisemi kwamba wote mtaanza mkiwa mko juu, hapana. We unaweza ukawa tangu umeingia umekufa, yeye hana mawazo na wewe, anasema hawacha tu nimsaidie huyu, ananifatafata. Lakini namna unavyojiweka pole pole, mwenyewe anaamua kukupenda, kwa sababu tunasema love is not enough. Kila mtu ana cha kwake anachokitaka. Na mimi ninaposema hivyo natamani kukuambia hivi, mapenzi lazima yaende na vitu viwili. Ni lazima kuwe na maneno na matendo. Maneno yanaweza kubaki maneno, lakini maneno yanabeba hisia gani? Kwa sababu unaweza ukawa na mtu anakuambia maneno matamu kweli, lakini hayo maneno they are empty, hayana vitendo. Na unaweza ukawa na mtu anakuambia maneno magumu, lakini yana vitendo. Sawa, kwa sababu tumekuwa kutoka kwenye maeneo tofauti kabisa. Kuna watu yani yeye kupenda kwake ni kununa. Yani ni lazima ajikweze kwa kununa ili wewe unyongee umbembeleze. Sasa hii inanipeleka kwenye somo langu la leo.
Ambalo nililiandaa, natamani mlisikie, lakini linakwenda kujibu swali la Boke. Naomba nikwambie hivi, duniani chochote unachofanya kitarudi kwako mara sijui mara ngapi. George, unachokitoa duniani kinarudi kwako for how many times? A lot of times. Kama ni 7 mara 70, lakini unachokitoa ndicho utakachokipata. Kwa hiyo ukipenda nafsi yako, ukaijaza thamani nafsi yako, na kuhakikishia utampata mpenzi atakayekupa thamani. Lakini ukienda ukajirahisisha, kwa sababu kwanza hujui unachotaka. Wewe unajua unataka mwanamume tu, ndicho unachokijua, si ndio? Mwanamume wa namna gani hujui, aja kutreat namna gani hujui. Wewe moyo wako, ili moyo wako uwe na raha, ni vitu gani moyo wako unataka hujui. Sasa hata ukipata malaika ambaye atakutreat best, na wewe ndani yako hujui unachokitaka, bado utalalamika.